Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko nyumbani kwa kina Nasra, binti ambaye kwamba ni mgonjwa, binti ambaye kwamba twamwendea mbio kimasala ya kimatibabu. Mara ya mwisho kuwa hapa niliweza kuleta amana ya 600,000 ambao kwamba tukatoa hesabu yake kwa pesa inayotakikaniwa kwa binti huyu kufanywa operation, ilikuwa imebakia 220,000 za Kenya. Walillahi alhamdu, mpenda kheri ndugu yetu katika imani kajitolea amana kama hiyo. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, Mwenyezi Mungu amfanyie mepesi mambo yake, Mwenyezi Mungu naye amfurahishe kama alivyofurahisha wasimamizi wa Nasra, na Mwenyezi Mungu haya aliyoyafanya mwekee katika mizani hasanati zake siku ya Kiyama. Aliweza kujitolea amana hii ya 220,000. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kwa lengo la kufikisha amana kama hii. Hapa nilipo mimi niko na anti yake Nasra. Baba na mama wameenda nyumbani, na kwenye kuzungumza katika video zetu zilizopita tuliwahi kusema nyumbani ni Tana River. Kwa hivyo wazazi wamekwenda nyumbani kwa dharura ambazo kwamba haziepukiki kwenye masala ya kwenda mbio kumuhusu huyu huyu Nasra. Ni sisi kuwaombea dua, na ni sisi Waislamu na masiku matukufu haya tulionayo na mwezi mtukufu wa Ramadhani uliotukabili, tuwaombe sana dua watoto wagonjwa, tuwaombe sana wadua wazee wagonjwa, na kila ambaye kwamba ni mgonjwa Mwenyezi Mungu amfanyie takhfifu na amfanyie sahali. Mimi nimekuja na 220,000 ambazo kwamba nimepata amana kama hii. Sikuweza kusubiri paka wazazi waje, ni kwamba ni amana nimepawa, na pendo langu ni kwamba nikiwa na amana ya mtu hupenda kuifikisha kwa haraka kwa wale ambao kwamba ni wahusika. Kwa hivyo nitamkabidhi anti yake amana kama hii, kisha baada ya hapo nitarudi tena. Kwa hivyo anti yake Nasra, hii ikiwa ni 100,000 na hii ikiwa ni laki ya pili na hii ni 10 na hii ni 10 nyingine. Kwa hivyo ni 220,000 ambazo kwamba ilikuwa zimebakia kwa binti yetu kwenye kufanyiwa matibabu. Una lipi la kutuambia?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Twashukuru maustadhi wetu waliofanya bidii kwenda juu chini, inshallah wakapata watu, inshallah wakatoa pesa za huyu mtoto 1,600,000. Twaombea dua inshallah, kila aliyetoa Mungu ambariki, Mungu amuhifadhi kila aliyetoa kwa sababu ya huyu mtoto mgonjwa. Ya Rabbi, naombea pia wao waliotoa wamtilie dua mtoto afanyiwe matibabu inshallah. Shukran kwa hayo yote, Mungu awabariki, Mungu awajaze. Shukran.
Afwan, barakallahu fik. Ni anti yake Nasra baada ya kupokea amana kama hiyo. Nasra hivi ninavyoambia alikwenda Nairobi kama tulivyoeleza mara ya kwanza, vipimo vimechukuliwa, wakaja Aga Khan Hospital hapa Mombasa baada ya kuelekezwa na wale madaktari. Kwa hivyo kwa sasa hivi ni dua ndio iliyobakia, ni vipimo vile vikitoka ambavyo kwamba madaktari wanavyovitaka ni kufanyiwa operation yeye na babake. Kwa hiyo wakati wowote atatiwa theater kwa upasuaji. Kwa hivyo tumuombeeni dua sana, na nyinyi mlioshiriki kwenye zoezi kama hili, Allah tabaraka wa taala awalipe kila la kheri. Na hapa nafunga mchango wa Nasra. Kwa kuwa idadi imekamilika, basi tutafunga mchango. Mchango wa Nasra umestop kwa sasa hivi kwa kuwa kiwango chake tulichotaka tumekipata, na Mwenyezi Mungu awabariki na nyote mliofanisha jambo kama hili. Kubwa letu ni kuwaombea dua, na biidhnillahil karim mutafaulu duniani na kesho akhera. Allah tabaraka wa taala hapotezi jema la mtu yoyote alilofanya, na haya mlioyafanya ni mambo ambayo kwamba ni makubwa tena sana. Leo Nasra akipoa, Uhai wake na kwenye kupoa kwake. Kwa kuwa nyinyi mlioshiriki ndio sababu, hatosahau milele na milele, yeye na wazazi wake. Naombe Allah tabaraka wa taala kila la kheri, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.